Lakini mwanangu,
We koma kabisa we mama. Lakini nini? Eh? Yaani mimi nilikuwa najua naletwa kwenye jumba la kifahari, kumbe naletwa kwenye jumba ambalo unalala kuku. Tena naomba usinifuatilie we mama. Nitakuja nikudhalilishe, huu mtaa mzima utajua.
Ah, hivyo lazima tupambane sisi rafiki yangu.
Kabisa kaka. Sasa sikia mwanangu. Kesho sina bidi wahi site.
Tena usinifanye mimi nikaonekana mgeni mshenzi. We mama wewe, jishikilie. Tena hilo litoto lako likirudi, mwambie anikome.
Unajua ile zege ile inatakiwa iishe kesho.
Alafu si unajua tena mwanangu mchumba, penzi jipya hapo mwanangu hujamuona jana ni?
Ah. Afu mwanangu kweli nimekumbuka. Sasa mwanangu mimi ngoja nikuchane ukweli. Unaona mwanangu huyo mwanamke, fezea, huyo jao. Sio ushangani. Yaani mwanangu demu umemleta tu jana mwanangu, lakini mpaka sasa hivi ametoa namba karibia kama watu 7 10. Mimi ndo nakuchana sasa kama ulikuwa hujui.
Ah, ma kweli mchawi ndugu mwanangu. Kwa mwanangu ushaona fezea rafiki yangu. Kwa mwanangu demu nimemleta hata hana siku 2, dakika za mwisho ushaanza kumtamani. Si ndivyo mwanangu au sio?
lakini mwanangu, mpaka watu wawili mkifikia kuwa kwenye mahusiano, ina maana kuna ile hali ya uvumilivu ambayo tayari mmeshaongea. Unatakiwa umvumilie mwenzako wakati huu ambao anapambana. Mwanangu, kwa nini unafanya hivi?
Hii ndo shida ya wabongo. Yaani wabongo sio watu waelewa. Yaani unaweza kumwambia kitu cha ukweli, yeye akahisi unamuonea wivu. Si ya mwanangu, tafuta demu mwingine. Mbona mademu hapo tu hapa kijijini fresh tu unaishi nao. Wewe umeenda kuokota huko sio umeokota mara. Mimi nakuchana mwanangu huyo demu. Oh, mimi si niko hapa. Utaniambia.
Kwenda zako. Demu mwenyewe mbona tabia nzuri tu mwanangu vipi? Wewe niache hapa, achana na mapenzi ya watu babu. Usiingilie mapenzi ya watu.
Baridi. Hamna shida kaka.
Mbona yule mimi Mwajuma mwanangu hata sikufuatilia, dakika za mwisho nakuwa kama hivyo rafiki yangu.
Kwa karne hii ya sasa hivi, watoto wa 2000 hatuna uvumilivu. Upo mama? Sisi sio enzi zenu mlizokuwa mnaolewa mnaenda kupelekewa wanaume hamjawahi hata kuwaona. Sio sisi. Sijui unanielewa?
Fresh kaka, mimi sinaonekana snitch mwanangu. Baridi. Mimi tutaona utafika naye wapi.
Alafu huu ufukara wenu ndio unataka mniridhishe na mimi? We mama wewe, mimi nilikuwa najua naletwa kwenye jumba la kifahari. Eh? Nimeacha majumba huko Masaki huko. Nimeacha majumba huko Makumbusho huko. Alafu unakuja kuniambia sijui nini. Tena usinizoee mama. Sijui unanielewa? Wewe kula nyama nyamaza, na hilo litoto lako likija, ole wako unyanyue mdomo wako. Yaani ole wako. Cheusi mangala wewe. Wewe unaweza ukawa na mtoto mzuri kama mimi? Eh?
Mwanangu, maneno yote aliyoyazungumza yana ukweli ndani yake. Ukiangalia ni kweli, maisha tunayoyaishi sasa hayamfai kabisa binti huyu. Wekeza katika kutafuta pesa, alafu mpe uhuru wake, mwache aende afanye anachokitaka, kwa sababu binti huyu hajaridhika na maisha ulionayo sasa. Mwanangu, hata ukisema umpige sasa, umuue, utapata kesi bure. Pambana katika kazi zako, ekeza nguvu hiyo hiyo na hasira hiyo hiyo kwenye kutafuta. Mungu akishusha heri zake mwanangu, mafanikio yakishakuja, ukishabadilisha haya mazingira yetu tulionayo, haka ka uwanja angalau na wewe umeweka nyumba inayoeleweka. Hata mwanamke atakayekuja kukupenda tena akikukuta katika mazingira mazuri, hata asipokutaka wewe, asikuthamini wewe, hata ithamini ile pesa yako. Mtaishi kwa sababu utakuwa na pesa mwanangu, kuliko useme ufanye maamuzi magumu mwanangu.
Usifate madhaliliko yangu. Mimi nimeshadhalilika vya kutosha kabisa. Yaani kwa sasa hivi ni kama wanaongezea tu. Kwa hiyo baba, emfanye maisha yako, pambania maisha yako, pambania hatima yako.
Baby.
Niachie. Kwa hiyo Winnie, ndio umeamua kufanya kitu ambacho nakipenda, si ndio?
Hapana baby, naomba nisamehe.
Kaa kimya, unaongea nini wewe? Unaongea nini?
Lakini baby anazungumzika haya.
Okay, sawa. Ngoja nikupe uhuru ambao unaotaka wewe.
We Banjo. Vipi? Hebu tena bora nimekuona. Hebu njoo nigee hela kidogo kwanza hapa naelekea sokoni. Naelekea sokoni, bora hata nimekuona hapa. Naomba hela kidogo basi.
Hela ya nini?
Naenda sokoni hapa, ni hela nilokuwa haitanitosha. Kuna vitu nataka nikachukue.
Kwani
Nakupigia simu naona upokei.
Shinga. Kwa hiyo
Vipi? Mbona kama una wenge? Una shida gani?
mbona nipo sawa, nipo sawa.
Wewe wacha wewe.
Upo sawa?
Wewe.
Mimi niko sawa kabisa, niko mimi na hela kijiweni.
Ah, basi sawa, mimi naenda kwa Manjela.
Haya.
Yaani kumbe kaoa. Afu kashaniharibia mimi kule.